Ni taarifa ya kusikitisha, taarifa ya vifo vya watu 14 iliyotokana na ajali ambayo imeua watu 14 huko mkoani Simiyu. Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda ameeleza chanzo cha ajali hiyo ambayo imeua watu 14 mkoani humo, ambapo amesema kuwa chanzo ni mwendo kasi.
Majira ya saa 12 asubuhi katika eneo kijiji cha Kalemela kilichoko wilaya ya Busega na mkoa wa Simiyu katika barabara kuu ya Mwanza Musoma, majira ya saa 12:30 asubuhi magari mawili yaligongana uso kwa uso. Magari hayo ni magari namba T 8140 aina ya Land Cruiser iliyokuwa ikitoka Mwanza kuelekea Ukerewe tia Simiyu na Bunda, ambako ni rahisi kama unaenda Mwanza, kama unaenda Ukerewe kuliko kupita kwenye boti, na gari namba T 281 DER aina ya Toyota Hiace ambayo ilikuwa inatoka Lamadi kwenda Mwanza na yenyewe ikiwa na abiria kwenye gari pamoja na mizigo mingine. Walipofika eneo hilo, magari haya yaligongana uso kwa uso. Katika ajali hiyo tumepoteza watu 14, wanaume wakiwa 9 na wanawake 5. Kati ya hao kwenye hii gari ya SK kulikuwa na wanahabari waliokuwa kwenye hiyo ziara kama nilivyosema mwanzo. Kati ya hao waliokuwa kwenye gari hilo, wanahabari 6 wamepoteza maisha pale pale, lakini pia dereva aliyekuwa anaendesha gari hilo naye amepoteza maisha pale pale. Abiria mmoja aliyekuwa kwenye hiyo gari ni majeruhi, yuko Mwanza, ambaye anaendelea na matibabu, amepelekwa Mwanza hospitali ya rufaa ya Bugando. Chanzo cha ajali ni mwendokasi wa magari yote mawili. Tukianza na gari lililokuwa limebeba wanahabari, kabla ya kufika kwenye impact waliogongana na ile gari ya kwanza, ya hiyo gari ambayo imeleta haya maafa, aligonga kwanza gari namba T 816 DCY aina ya Toyota, aina ya Tata, ambaye aliigonga pembeni, aligonga akatoa side mirror, lakini akaikwaruza ubavuni. Kile kitendo cha kuikwaruza kilimpotezea mwelekeo, ambao sasa katika kutaka kuhangaika nayo ilitaka kumpeleka kwenye korongo upande wa kushoto, kwa sababu kulikuwa na korongo, akalazimika kurudisha kwa nguvu. Alivyoirudisha kwa nguvu ilishindwa kubaki kwenye barabara kwa maana ya upande wake, akaenda kuigonga gari nyingine hii iliyokuwa nyuma ikifuata ile Tata ambayo ndio Toyota Hiace hii ambayo ndani yake kulikuwa na hawa waliofariki na hawa waliojeruhiwa. Na baada ya kuigonga, magari yote mawili yalitoka nje ya barabara yakaanguka upande wa kushoto kwa barabara kwa mtu anayetoka Musoma na kulia kwa mtu anayetoka Mwanza. Lakini pia kwenye hii gari ya Hiace wamefariki watu 7, na kwenye Land Cruiser pia wamefariki watu 7. Tuna majeruhi 6 na wote wamepelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando. Bado ninasisitiza, narudia tena, bado ninasisitiza madereva kuwa waangalifu wanapokuwa barabarani. Saa zote wanatakiwa watambue kwamba wamebeba roho za watu, sio maharage na sio mihogo. Ajali hii kama kila mtu angechukua tahadhari, huenda haya yasingetokea. Huyu dereva aliyekuwa dereva wa Land Cruiser, kama asingekuwa mwendo kasi, ni wazi kwamba asingetoka upande wake wa barabara, asingeshindwa kulimudu gari, akaenda kulia kwa barabara, akaligonga gari lililokuwa linatoka upande wa Lamadi kuja Mwanza. Lakini pia na kwa dereva wa Hiace ambaye alikuwa nyuma ya Tata, aliona kinachotokea mbele yake. Kama dereva lazima uendeshe kwa kujihami. Bado tunasisitiza udereva wa kujihami. Kama huyu aliyekuwa anatoka Lamadi kwenda Mwanza, baada ya kuona kinachotokea mbele, angechukua tahadhari, angempisha huyu. Kwa hiyo hili huenda
Pia kufuatia taarifa hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameeleza kushtushwa na taarifa za vifo hivyo, huku akizipa pole familia za wafiwa. Rais kupitia ujumbe aliouweka kwenye ukurasa wake wa Twitter pia amewatakia ahueni ya haraka majeruhi wa ajali hiyo. Mimi naitwa John Walter. Tunatoa pole kwa familia zilizokutwa na msiba huo. Yote kwa yote tuseme Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.